Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa kimataifa wa nchi ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Kramo Aubin. Kramo Aubin ni mchezaji ambaye alisajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club akitokea katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas ya pale nchini Ivory Coast. Lakini mpaka sasa tunavyoongea Simba tayari wameshacheza michezo minne, ambapo michezo hii michezo mitatu ni ya ushindani, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC sambamba na michezo miwili ya ngao ya jamii na ule mchezo wa kilele cha siku ya Simba Day. Lakini kwa upande wa mchezaji Kramo Aubin ameweza kucheza mechi moja tu katika mechi nne ambazo Simba Sports Club wameweza kucheza, na ukiangalia ni mchezaji ambaye anafanya vizuri akiwa mazoezini, na Simba walimsajili kwa sababu ya uwezo wake mkubwa ambao aliuonyesha katika kombe la shirikisho akiitumikia klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Sasa taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba wameweza kuzungumzia swala la mchezaji huyu kuumwa, na mchezaji mwenyewe ameweza kuongea na vyombo vya habari kuhusiana na kile ambacho kinamsibu ndani ya klabu ya soka ya Simba. Tunanukuu maneno ya mchezaji huyu Kramo Aubin, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, akifanya mahojiano na kituo cha Etole du Foot Ivorian. Hiki ni kituo cha habari kutokea pale nchini Ivory Coast. Mchezaji huyu Kramo Aubin anasema hivi: ninafanya mazoezi vizuri na sina tatizo lolote. Wakati wa kucheza unapofika ninapata ugonjwa usiojulikana. Baada ya mechi ugonjwa unapotea. Madaktari wangu hawaoni magonjwa yoyote. Naumia sana, nia yangu ni kuichezea klabu ya soka ya Simba. Haya ni maneno ya Kramo Aubin yaliyoripotiwa na mtandao wa nchini Ivory Coast unaodili na masuala ya kisoka Intello du Foot Ivorian, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu amethibitisha kwamba ikifika muda wa mechi anaumwa na ugonjwa huo haujulikani ni ugonjwa gani ambao unamsumbua, lakini mechi ikishamalizika tu basi mchezaji huyu anapona. Lakini daktari wa klabu ya soka ya Simba Edwin Kagabo kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba Aubin Kramo hajaonekana kwenye mechi tatu, na hiyo inatokana na changamoto aliyopata kwenye mazoezi ya mwisho wakijiandaa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate Football Club pale Mkwakwani Tanga. Kwa bahati mbaya goti lake lilitwist vibaya na kupata changamoto ya ligamenti ambayo zinaweka stability kwenye goti. Baada ya uchunguzi na vipimo ambavyo walivifanya, basi wakagundua kwamba jeraha lake alikuwa kubwa sana. Timu ya madaktari wakampa mapumziko na kufosi matibabu. Lengo lilikuwa ni kuondoa hatari ambayo ingeweza kusababisha kuumia zaidi, kukaa nje kwa muda mrefu. Lakini daktari huyu Edwin Kagabo akasema kwamba Kramo Aubin anaendelea vizuri na ameshamaliza matibabu yake ya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni muda sasa wa kocha kumtumia. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa Simba wao wanasema kwamba mchezaji huyu aliumia goti. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine goti hili alitwist wakati akiwa mazoezini, lakini mchezaji mwenyewe anasema kwamba ikifika muda wa mechi basi kwa upande mwingine kuna ugonjwa unaibuka. Ugonjwa huo madaktari wakiucheki hauoni. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu anaamini kwamba kuna mambo ya kishirikina ambayo anafanyiwa ili asiweze kucheza ndani ya klabu ya soka ya Simba. Lakini kilichoumiza watu zaidi ni kuhusiana na kauli ya mchezaji huyu kusema kwamba kwa sasa anaumia sana kuto kucheza na malengo yake yeye ni kuichezea Simba na kuhakikisha inafanya vizuri katika mashindano ambayo wanakwenda kuitumikia. E bwana, kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo, unao nafasi ya kutoa maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza mchezaji Kramo Aubin kuumia wakati wa mechi na ugonjwa wake hauonekani. Kwa hiyo shuka hapo eneo la comment ukashare nasi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mchezaji Kramo Aubin. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.